Dola ya Kiislamu yaitaka ICC kutoa hukumu ya kifo kwa Benjamin Netanyahu na waziri wake wa zamani Gallant. Kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Khamenei pamoja na dola ya Kiislamu imetoa wito wa kuhukumiwa kifo waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ambaye hati yake ya kukamatwa imetolewa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita ICC kutokana na mauaji ya kimbali yaliyofanyika huko kusini mwa Gaza na mauaji yaliyofanyika nchini Lebanon. Ayatollah Khamenei amesema wakati wa mkutano wa wanachama wa kikosi cha kujitolea cha Basij cha Iran siku ya Jumatatu katika hafla ya wiki ya Basij. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu yenye makao yake makuu huko nchini Uholanzi ICC imetoa hati za kukamatwa kwa Netanyahu na waziri wake wa zamani wa ulinzi Gallant kutokana na uhalifu wao wa kivita unaohusiana na mauaji ya kimbali yanayoendelea huko kusini mwa Gaza. Sasa wawili hawa wako katika hatari ya kukamatwa ikiwa watakanyaga katika mojawapo ya nchi 124 zilizotia saini ya mkataba wa Roma wa kuanzishwa kwa ICC. Pia na serikali ya Iraq inatathmini msimamo ya kijasiri ya haki iliyochukuliwa na mahakama ya kimataifa ya jinai katika kutoa hati za kukamatwa kwa mkuu wa Israeli, mkuu wa serikali ya taasisi ya Kizayuni na waziri wake wa zamani. Kwa habari zaidi endelea kufuatilia chaneli hii ya Sanduku la Habari ili uweze kujipatia habari za hakika na kweli. Usiache kulike, kusubscribe, kushare na kucomment. Asante.